Pata taarifa mbalimbali za habari, michezo, kiuchumi na kisiasa. Ngosha TV, bila kusahau kusubscribe, kulike na kucomment.
Okay, ni simanzi miongoni mwa Watanzania walio wengi kwa kuweza kumpoteza huyu dada yetu mdogo wetu, ni Maunda Zorro afariki dunia. Tanzania, huyo ni msanii Maunda Zorro afariki dunia. Huyo ni mwanamuziki Maunda Zorro amefariki dunia usiku wa kuamkia leo Alhamisi Aprili tarehe 14 mwaka 2022. Hiyo ni baada ya hilo gari alilokuwa amepanda aina ya Vitz kugongana uso kwa uso na lori la mchanga huko Kigamboni jijini Dar es Salaam. Hivyo Maunda Zorro ni mtoto wa mwimbaji nguli kabisa wa mziki Zahir Ali Zorro, pia ni mdogo wa mwanamziki Banana Zorro. Hivyo mwili wa marehemu upo hospitali ya Kigamboni, na Maunda Zorro aliwahi kutamba na vibao vyake kama vile Nataka Niwe Wako na kingine kinaitwa Mapenzi Ni Ya Wawili, ambavyo mpaka sasa vinapendwa na wapenzi wa mziki, kwani ni aina ya mziki usiochuja. Hivyo Maunda Zorro ameweza kufariki dunia kuamkia hii leo Alhamisi Aprili 14 mwaka 2022, na kisa cha ajali hiyo imeripotiwa kuwa ni alikuwa katika gari aina ya Vitz na aliweza kugongana uso kwa uso na lori la mchanga huko Kigamboni jijini Dar es Salaam. Hivyo komenti zimeweza kuwekwa nyingi nyingi hapa, komenti za Watanzania katika kurasa zetu hapa za Twitter na Facebook, huko ameweza kutupia comment nyingi nyingi. Huyu mwingine anasema kwamba anaitwa Rashidi, anasema ina rilai wa ina rilai rajuni Easter darling. Okay, huyu mwingine anasema kwamba ina rilai wa ina rilai rajun. Huyu naye anasema kwamba ni Mwalimu Jupiter, anasema Bwana Yesu asifiwe watu wa Mungu, naendelea kuwakumbusha tutubuni na kuiamini Injili hata tukifa tuwe katika tumaini. Huyu mwingine anaitwa Mwamba Watete anasema da jamani, mbona ajali nyingi sana siku hizi jamani, haya magari yanatumaliza. Huyu anaitwa Mama Rishe au Mama Sira anasema mwandishi wa Ngosha TV anajua kutendea haki mno, habari anaandika kifupi sana na inaeleweka vizuri. Asanteni sana. Bado nazidi kupokea maoni ya Watanzania. Au mwingine anasema anaitwa Mastime anasema Mungu amweke mahali pema peponi, hakika ni safari yetu sote, sadri inauma na inasikitisha sana. Okay. Maono ni mengi sana ya Watanzania kuhusu hichi kifo ambacho kimemkuta huyu dada yetu mpendwa, mdogo wetu mpendwa, ambaye ni miongoni mwa familia ya hawa wanamuziki nguli kabisa wa hapa nchini Tanzania. Huyo ni Maunda Zorro, pia ni mtoto wa mwimbaji nguli kabisa wa muziki, huyo ni Zahir Ali Zorro, pia ni mdogo wa mwanamuziki wa Banana Zorro. Hivyo mwili wa marehemu upo katika hospitali ya Kigamboni. Kwa hiyo Maunda Zorro aliwahi kutamba na vibao vyake kama vile Nataka Niwe Wako na Mapenzi Ni Ya Wawili, ambavyo mpaka sasa vinapendwa na wapenzi wa muziki, kwani ni aina ya muziki wa usioweza kuchuja. Hivyo mwanamuziki huyo Maunda Zorro imeweza kuripotiwa kabisa, taarifa yote tumeweza kuipata hapa asubuhi na mapema hii kuwa ameweza umauti umeweza kumfika, amefariki dunia usiku wa kuamkia leo Alhamisi Aprili tarehe 14 mwaka 2022 baada ya gari alilokuwa amepanda aina ya Vitz huko Kigamboni kuweza kugongana uso kwa uso na lori la mchanga. Viliweza kugongana uso kwa uso na lori la mchanga huko Kigamboni jijini Dar es Salaam. Kwa hiyo Maunda Zorro Ameweza kututoka. Pia ni mtoto wa mwimbaji nguli kabisa wa muziki Zahiri Ali Zorro, pia ni mdogo wa mwanamuziki wa Banana Ali Zorro. Hivyo basi hayo mengine ambayo tutaweza kuyapata hapa hapa Ngosha TV, basi tutaweza kuwajuzeni, maana mpaka sasa hivi tutaweza kuwaletea taarifa kuhusu je, mipango inayoendelea kule na utaratibu umekuwaje mpaka sasa hivi katika familia hiyo. Ni ripoti maalum ambayo tufikia hivi mezani moja kwa moja, mubashara kabisa unaipata hapa hapa Ngosha TV. Vile vile tukiachana na hii ripoti ya Maunda Zorro, tukibakia hapo hapo jijini Dar es Salaam, hili ni Aba yasitisha huduma zake za Tanzania. Hiyo ni kampuni ya Aba imeweza kutangaza kusitisha huduma zake nchini Tanzania, huku ikizitaja nauli elekezi za LATRA kama sababu na kudai itarejesha huduma zake nchini pindi kanuni zikibadilishwa. Hivyo walisema kuwa tulitegemea kwamba hii ingejumuisha kujenga mazingira wezeshi ili biashara ya ndani na kimataifa inawiri katika njia nzuri na yenye usawa, lakini kwa bahati mbaya hali ni kinyume na matarajio, imeeleza sehemu ya ujumbe wa Aba kwa wateja wake. Okay, hao ni Aba wamesema kwamba Aba yasitisha huduma zake za hapa nchini Tanzania. Hivyo tukiweza kujikumbusha katika hii ripoti ya CAG, ripoti ya CAG ya hapa hapa nchini Tanzania, ripoti ya CAG, kuna miongoni mwa ripoti ya CAG ni mambo ni mengi, lakini kuna hila hapa nalo limeweza kuleta gumzo kidogo kuhusu hali ya magereza ni mbaya, wafungwa wanalala vyumba vya mabati. Hali ya majengo ya makazi ya magereza na maofisa wa idara hiyo imetajwa kuwa chakavu na huduma muhimu zinakosekana. Baadhi ya magereza ya kilimo na ya Ushola na Kigurungundwa ambapo wafungwa wanalala kwenye vyumba vya mabati. Ripoti ya mdhibiti na mkaguzi wa hesabu za serikali CAG, hiyo sio mwingine bali ni Charles Kichelele, amesema nyumba za watumishi wa magereza hazina maji safi na ya kutosha na mifumo ya maji taka ni chakavu. Hiyo ni baadhi ya magereza mengine yenye hali mbaya ni Keko, Butimba, Kilwa, Manyoni na Ukerewe ambalo litakuwa na hali mbaya zaidi. Hiyo ni miongoni mwa ripoti za CAG ambazo zimeweza kufikishwa. Ripoti zake zimeweza kutoka ni nyingi nyingi, hivyo kuweza kuwafumbua macho wa Tanzania, ikiwepo malipo ya bilioni 2.44 hayakuidhinishwa na maafisa husika. Kwa hiyo katika ukaguzi nao umeweza kubaini taasisi 9 zilizofanya malipo yanayofikia bilioni 2.44 pasipo kuidhinishwa na maafisa husika. Hivyo CAG amesema ikiwa hakuna mifumo imara ya uandaaji na uidhinishaji malipo, kuna hatari kuwa watumishi wasio waaminifu wanaweza kutumia fursa hiyo kutumia vibaya fedha za umma.
Pata taarifa mbalimbali za habari, michezo, kiuchumi na kisiasa. Ngosha TV, bila kusahau kusubscribe, kulike na kucomment.